Kwa majina naitwa Eklas Kilawa, natokea taasisi ya Africa, ni katibu mkuu wa taasisi hiyo. Taasisi yetu kwa kushirikiana na Tanzania Red Cross pamoja na mdau mwingine anaitwa For Life, tuliunganisha nguvu zetu kwa pamoja kuhakikisha tunakwenda kupambana na magonjwa yatokanayo na watu kutopata maji safi na salama katika mkoa wa Kigoma na kule Katavi. Tulipopata kugundua kwamba eneo lile kule kuna changamoto ya magonjwa mengi ambayo yanatokana na watu kutopata maji safi na salama, tuliamua kuandika andiko moja kwa kushirikiana na kutafuta mdau wetu ambaye anaweza kutufund, ambaye akaja kupatikana Coca-Cola Foundation. Na Coca-Cola Foundation kwa kweli tunapenda kuwashukuru kwa sababu wamekuja kuwa ni watu wema kwenye mradi huu, wameweza kushiriki kwenye jamii za kule na wameweza kuunga mkono kampeni ya Mama Samia kuhakikisha wanamtua mama ndoo kichwani, lakini pia wanamsaidia mama kwenye kumokolea rasilimali ya muda, kwa maana muda wa kutibu maji kwa kutumia teknolojia hii ya kisasa ya Sawa Bag ni inatumia masaa 4 tu, unaweka juani, mionzi ya miale ya UVB na UVC inavyoungana kwa pamoja inaua bakteria kwa asilimia 99.9. Hii inamsaidia mama kwamba aweze kuendelea na majukumu mengine pasipokuwa na muda ule kwenda kuanza kutafuta kuni, kutafuta mkaa na kufanya mambo mengine. Kwa maana ya kwamba anaweza kaweka maji kwenye mfuko wa Sawa Bag ukawa juani unapata tiba kupitia jua, wakati huo yeye akawa ameendelea na majukumu mengine ya kujitafutia kipato.
Na sisi kama taasisi ya The Coca-Cola Foundation tumeweza kwenda kuwakabidhi dola 140,000 ambayo ni sawa na milioni 100 karibia kwa hela za Kitanzania karibia milioni 330. Na lengo na madhumuni kama nilivyosema awali kwamba taasisi inajikita katika kukabiliana au kwenda kusaidia yale mambo yanayohusiana na jamii, kwa sababu sisi wajibu wetu kama taasisi ni kuwezesha na kuisha maisha au jamii tunayohudumia. Kwa sasa kama sisi taasisi tumeungana na wenzetu wa Tanzania Red Cross Society kwenda katika programu hii kwenda kugusa takriban kaya 8300 ambazo tunaenda kugawa teknolojia hii ya Sawa Bags 16,000. Kwa ni kwa wilaya zaidi ya, vijiji zaidi ya 11 katika mikoa yote miwili ya Kigoma pamoja na Katavi. Na tunafanya hivi kama nilivyosema awali ni katika dhana ile ile ya kwenda kuuisha, kusaidia na kuwezesha jamii zetu kukabiliana na changamoto tunazo ambazo zinatukumba, kwa sababu sisi kwa upande mwingine ni biashara, tunaifanya biashara na tunaohudumia ni wateja wetu, lakini kama taasisi yapo malengo. Moja ya malengo ya taasisi ni katika kuhakikisha kwamba jamii yetu ina uwezo wa kuhakikisha kwamba inaweza kupata maji safi na salama.
Na hii itasaidia sana kunusuru jamii zile za mwambao, hasa hasa upande wa ziwa Tanganyika ambao wamekuwa wakikumbwa na mara kwa mara na magonjwa ya mlipuko hasa kipindupindu. Kwa sababu ya teknolojia hii itasaidia kuhakikisha kipindupindu kule tunakimaliza na kuokoa muda kwa mama na mazingira pia kwa ujumla wake. Kwa sababu teknolojia hii yenyewe inazungumza kwamba unapotumia mfuko mmoja wa Sawa Bag ni sawasawa na kunusuru miti mikubwa miwili kwa kipindi cha mwaka mmoja, kwa sababu mfuko huu wa Sawa Bag wenyewe unafanya kazi mara 500 na una uwezo wa kuchemsha lita 4 za maji kwa siku kwa mfuko mmoja. Kwa lugha nyepesi, ukitumia simple calculation na mathematics inasema 4 mara 500 ni sawasawa na lita 2000 za maji ambazo mama anakuwa amejitengenezea pasipo kutumia nguvu yoyote kwa mwaka mzima, na hayo ni masaa mengi anakuwa ameokoa kwa ajili ya kufanya shughuli zingine za uzalishaji mali katika jamii yake inayomzunguka.
Na ndio maana katika mradi huu kwa kuweza kugusa kaya 8333 ni tumegusa maisha mengi ya watu ya upatikanaji wa maji. Na kikubwa kinachotufurahisha katika programu hii ni aina ya teknolojia ambayo imetumika hapo. Ni teknolojia ambayo ni nishati safi na salama kwa mazingira, kwa sababu haitamwezesha tena mama au baba au kijana katika maeneo hayo kukata mti ili aweze kupata kuni, kuchemsha maji apate maji safi na salama. Teknolojia inatumia jua ambao ndani ya masaa 4 mtu anaweza kupata maji safi na salama na akaweza kukinga jamii au household yake kuweza kukumbana na magonjwa ya sasa ya mlipuko kama kipindupindu na kuumwa kwa tumbo.
Kuchemsha lita 2000 za maji unahitaji miti mikubwa miwili. Kwa maana ukitumia mfuko huu wa Sawa Bag mmoja, tafsiri yake kwa mwaka mzima wewe kama kaya moja umeokoa miti mikubwa miwili kwenye kukatwa. Maanake hapo wewe unakuwa umekuwa rafiki mwema kwenye mazingira. Sasa tunajaribu kufanya mathematics ndogo ndogo. Kama tunafikia kaya 8000 zaidi huko Katavi na Kigoma, maanake ni zaidi ya miti 16,000 tumeweza kuinusuru kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja wa huu mradi ambao unaendelea kufanyika sasa hivi.
Kwa hiyo jamani, napenda kukaribisha na wadau wengine na mashirika mengine ambayo yataona ipo sababu ya kusaidia kaya zetu ambazo zinakumbwa na magonjwa ya mlipuko mara kwa mara. Tunapenda kuzikaribisha na tunasema asanteni sana.